Unaambiwa katika maisha huwezi kufanikiwa peke yako bila kuwa na watu ambao wanakusapoti na wanakupenda na wanapenda kile ambacho wewe unakifanya. Mafanikio ya Harmonize sio mafanikio ambayo ameyapata peke yake, bali kuna watu nyuma yake ambao walikuwa wanamsapoti na walikuwa tayari kufanya chochote ili Harmonize afike mbali. Moja kati ya mtu ambaye amemsapoti hadi kufikia hatua ya kufukuzwa kazi ni Chopa, moja kati ya meneja mkubwa sana wa msanii Harmonize. Kama ufahamu, Chopa aliweza kufukuzwa kazi katika kituo fulani cha redio baada ya kugundulika kuwa anamsapoti msanii Harmonize. Harmonize aliweza kuumia sana baada ya Chopa kumpigia simu na kumwambia, bana, nimefukuzwa kazi kwa sababu na kusapoti wewe. Alafu Harmonize hakumpa hata senti moja. Jambo hilo likamfanya Harmonize kuweza kumvuta karibu Chopa na kumfanya kwamba huyu atakuwa na nafasi kubwa sana katika mziki wangu, na jambo hilo limeweza kutimia. Na haya ndiyo maneno ambayo Harmonize ameweza kumwandikia Chopa. Ni maneno mazito sana na huenda yakakutoa machozi katika safari ya mziki ya msanii Harmonize. Harmonize ameweza kuandika hivi: Happy birthday boss man Chopa. Tumepitia mengi mazito magumu ya kukatisha tamaa. Still umesimama na mimi wakati wote. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize aliweza kufukuza WCB, lakini Chopa hakuweza kumwacha Harmonize. Harmonize akaendelea kusema hivi: niseme wazi, Konde Gang kama record label na ukubwa wake wote, ikiwa pamoja na kusimamia au kuziamsha ndoto za vijana wengi, ni wazo lako ambalo umelipigania kwa muda mwingi sana. Nitawaambia machache kuhusu Chopa, kijana mwenzangu kutoka Mtwara. Pamoja alikuja hapa Dar es Salaam kwa kuajiliwa na media, alifukuzwa kazi kwa kutuhumiwa ananisapoti, nimempatia rushwa ili afanye zaidi kazi nazo nihusu na sio wengine. Alinipigia simu na kuniambia kilichomtokea. Aliniumiza sana kwa sababu sikuwahi kumpatia hata senti kipande. Ukizingatia ni kijana mwenzangu anayetokea familia ya kimaskini na alijua mjini kufanya kazi kama mtangazaji. Hapo ndipo ukaribu wangu zaidi ulianza. Tumeshawahi kuongea mengi, ila ninalolikumbuka nilimwambia, wewe ni kijana mdogo, una nafasi na una uwezo wa kuwa zaidi ya yoyote unayemuona ni zaidi yako. Leo ndiyo siku ya wasanii wote ambao unawaona hao kama record label ya Konde Gang ambayo ina wasanii wakubwa kwa sasa kama Ibraah, Anjella, Country Wizzy, Official Kill na Chidi. Ukiniuliza mimi au kuwauliza wenzangu chochote kuhusu biashara au muziki wetu ni kupoteza muda. Check with Boss Man, Birthday Boy, Chopa. One more time, happy birthday Baba Erika Goni. Alafu Chidi akaandika big bro Mchopa more life. Maneno hayo yalikuwa maneno ya msanii Harmonize kwa meneja wake Chopa baada ya Chopa siku ya leo kuweza kuwa ni siku kama siku ambayo aliweza kuzaliwa. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho msanii Harmonize ameweza kumwandikia bosi wake Chopa? Na kuomba hii iwe nafasi yako ya kuweza kudrop comment yako, bali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata update mbalimbali kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Kufanya hivyo utapata notification mtu wa kwanza kuona kazi ambazo tumekuwa tukiziposti hapa. Ulikuwa na mimi Theone Official, hata ukiniita Mr. The One hujakosea. Hii ni yetu sote. Thank you. Yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.